Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mradi kwa mradi kutoka katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, na leo tunakuletea kampuni ya ujenzi SUMAJKT Construction Company Limited. Mtazamaji, SUMAJKT Construction Company Limited ina kanda 7 za ujenzi. Kampuni hii imekuwa ikifanya kazi kwa kuzingatia ubora na kukamilisha miradi mbalimbali kwa wakati. Hata hivyo, SUMAJKT Construction Company inajihusisha na ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa madaraja na ujenzi wa majengo mbalimbali kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi. Na hapa tumemtembelea mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii, Injinia Morgan Nyoni. Yeye atatuelezea zaidi kuhusu kampuni hii inafanya nini na mpaka sasa wamepata mafanikio katika miradi gani, na pia kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kujua mambo yanayoendelea katika kuendeleza miradi mbalimbali.
SUMAJKT Construction Company Limited ni kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT iliyoanzishwa mwaka 1998, wakati huo ikiitwa National Service Construction Department NSD. SUMAJKT imeendelea na taratibu zake za ujenzi katika mikoa yote ya Tanzania bara ikiwa na kanda zake za ujenzi 7. Kanda ya kwanza ipo kule kanda za kaskazini ambapo kuna mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro. Halikadhalika ina kanda ya kusini ambayo ina mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pia ina kanda ya magharibi ambayo ina mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Halikadhalika tunayo kanda nyingine ambayo ni kanda ya Ziwa, kule kuna mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Geita na Shinyanga. Pia vivyo tunayo kanda ya nyanda za juu kusini ambayo tuna mikoa ya Mbeya, mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Rukwa. Kumalizia tuna kanda ya kati ambayo ina mikoa ya Dodoma na mkoa wa Singida. Kwa hiyo utaiona kwamba SUMAJKT Construction Company Limited ilivyojipambanua katika kutekeleza majukumu yake. SUMAJKT ina malengo mengi katika kuwafikia wananchi, lakini kuwataja baadhi, kwanza SUMAJKT imejikita katika ujenzi wa miundombinu yote, yani miundombinu ya majengo, miundombinu ya umeme na miundombinu ya barabara. Halikadhalika inafanya vile na kazi za maji. Ina lengo la kuwafikia wananchi wote Tanzania nzima, na ndio maana nimezitaja hapo awali hizo kanda za ujenzi. Na SUMAJKT inafanya shughuli mbalimbali za ujenzi kama nilivyotaja hapo awali. Kuna shughuli za ujenzi wa majengo, imekuwa ikipewa miradi mbalimbali ya serikali, pamoja imekuwa ikitafuta zabuni mbalimbali za katika masuala ya ujenzi. Pia inafanya kazi za ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji, inafanya kazi za ujenzi wa miundombinu ya umeme, tumefanya kazi za miradi ya REA na vile vile umeme wa majumbani. Halikadhalika SUMAJKT imeanza kujikita katika shughuli za mechanical works ambayo ni mkandarasi daraja la 4. Kwa hiyo itakuwa inafanya kazi za mambo ya air conditioning na mambo ya lift. SUMAJKT Construction Company Limited imekuwa na mafanikio mbalimbali toka kuanzishwa kwake mpaka sasa, na baadhi ya mafanikio hayo ni kujenga imani au ile goodwill kwa wateja wake, hususan serikali yetu pamoja na wananchi mbalimbali. Pia SUMAJKT imeendelea kujiimarisha katika kuwa na vitendea kazi vya kutosha vya kisasa katika kipindi chake chote cha ukuaji wake. Halikadhalika SUMAJKT imekuwa na mafanikio makubwa katika kurithisha vizazi vyake ambavyo vya watendaji, yani kuwa na succession plan ambayo iko madhubuti katika ukuaji wa kampuni. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na watendaji ambao wamepikwa vizuri na kuiva, ambao wanaendeleza yale ambayo mazuri yameanzishwa na waasisi wetu. Shughuli za ujenzi zinaambatana na mambo matatu makuu ambayo wateja wetu wangependa Yafanikiwe au yafanyike ili wao waweze kufanikiwa malengo yao. Mambo hayo ni kwanza, gharama. Mteja wetu anapenda kufanya kazi katika gharama nafuu. Ubora, mteja anapenda kazi yake ifanyike katika ubora. Pia muda. Sasa tunafanya nini ni kuendana na au kufanikisha hayo matatu? Kwanza, SUMAJKT imejikita katika kuwa na wataalamu wa kutosha waliobobea, na kwa kuwa ni kampuni iliyoanzishwa muda mrefu, tayari inao wataalamu wa kutosha ambao wamebobea katika nyanja zote nilizokuwa nimezitaja hapo awali. Pia kampuni imejikita katika kuwa na vitendea kazi bora vya kisasa ambavyo vinawezesha hayo niliyoyataja matatu kufanikiwa. Yaani, ukishakuwa na mitambo ya kisasa na eneo bora, basi kazi yako utaimaliza kwa muda mfupi, utafanya kazi yenye ubora, yaani viwango vinavyostahili, na utafanya kazi kwa gharama nafuu, ambapo hivyo ndivyo vitu ambavyo wateja wetu wangependa kuvipata. Nitoe rai kwa Watanzania kuendelea kuitumia kampuni hiyo ya SUMAJKT Construction Company Limited na kuendelea kuiamini. Kwanza, ni kampuni ya kizalendo, ni kampuni yao ya serikali ambayo inafanya kazi kwa ubora na viwango vinavyokubalika, inafanya kazi katika muda unaokubalika na vile vile inafanya kazi kwa gharama nafuu kwa wateja. Karibuni sana na asanteni. Ofisi zetu zipo barabara ya Mwai Kibaki, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yaani SUMAJKT. Kwa hapo ndipo tunapatikana kwa sasa. Karibuni sana.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa SUMAJKT TV hatuna la ziada. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, lakini usiache kutufuatilia katika chaneli zetu mitandao ya kijamii FB, Twitter, Instagram na YouTube kuona miradi mingine inayojengwa na kampuni hii. Hivyo ubora wako utaupata kupitia kampuni ya SUMAJKT.